Lakini kuna namna nyingine, ukiwa katika maombi, mtu anaweza akawa katika maombi, anafanya maombi, anaomba, ghafla akaanza kuona maono. Tuko pamoja? Yesu asifiwe. Na kuonyesha mazingira ya wewe kuona maono, ili utakapokutana na hali hiyo usije ukasema ni ndoto, ujue yale ni maono. Bwana asifiwe. Mtu yuko katikati ya maombi. Tufungue kitabu cha Danieli sura ya 9 mstari wa 21 na wa 22. Uko katikati ya maombi, unafanya ibada ya maombi, ghafla unaweza ukaanza kuona maono. Na watu wengi hapo huwa wanafeli. Nakupa siri, wakati uko katikati ya maombi, unaomba, unabubujika, ukifunuliwa kuanza kuona mambo, kaa kimya, anza kuyatazama unayoyaona, baadaye utaomba. Sio unafunuliwa, sio unaonyeshwa maono, uko katikati na wewe unang'ang'ana na hebu pata utulivu, kwa maana Bwana analeta majibu fulani ambayo si mepesi kuelewa, anatumia hiyo njia kusema na wewe. Kwa hiyo tulia, tazama hata amalize masaa 3. Baada ya hapo ingia kwenye maombi tena, utaomba maombi hata ya masaa 15.
Amen.
Pige Yesu makofi. Naomba tusome Danieli.
Tasoma kwa jina la Yesu.
Ndio.
Danieli 9:21 hata 22 imeandikwa, nao nilipokuwa nikinena katika kuomba, mtu yule Gabrieli nilimwona katika njozi hapo kwanza, akirushwa upesi, alinigusa panapo wakati wa zabihu ya jioni, akaniagiza, akaongea nami akasema, E Danieli, nimetokea sasa ili nikupe akili upate ufahamu.
Ehe.
Amen.
Pige Yesu makofi ya kutosha. Haleluya. Unaona, wakati yuko kwenye maombi, Biblia inasema mtu yule aliyemuona kwenye ndoto, na hapa ndio ujue kuna ndoto na maono na mafunuo. Danieli alimuona mtu katika ndoto. Wakati yuko ndotoni usingizini, alimuona mtu, lakini alipokuwa amepiga magoti anaomba, akamuona live. Bwana Yesu asifiwe. Hizi ni njia ambazo Mungu anazitumia. Kwa hiyo wakati umefumba macho unaomba, unaweza ukaanza kuona maono na Bwana akaanza kuzungumza nawe na maono yanaonekana wazi. Kitabu cha Luka sura ya 3 mstari wa 21 na 22. Sura ya 3 nafikiri 21 na 22.
Mstari nitasoma kwa jina la Yesu Kristo. Imeandikwa Luka 3:21, ikawa watu wote walipokwisha kubatizwa, na Yesu naye alibatizwa, naye anaomba, mbingu zilifunuka, Roho Mtakatifu akashuka juu yake kwa mfano wa kiwiliwili kama hua.
Ndiyo. Ehe. Ndiyo. Unaona? Mhm.
Sauti ikatoka mbinguni, wewe ndiye mwanangu mpendwa wangu, nimependezwa nao.
Ndiyo. Ndiyo. Pigie Yesu makofi ya kutosha. Nataka utofautishe maono, ndoto na mafunuo, na ndio lengo la somo. Angalia, wakati amebatizwa Yesu anaomba, Biblia inasema ghafla akachukuliwa akaanza kuona maono na mbingu zikafunuka. Ndio maana nikwambia mbingu zilipofunuka akaanza kuona. Huyu alikuwa kwenye maombi akachukuliwa kwa namna hiyo. Bwana akupe nafasi na wewe hivyo kwa jina la Yesu. Kuna wakati wa maombi yako mazuri, basi uchukuliwe uanze kunena na vitu vya rohoni. Hebu sema amina. Haleluya, haleluya. Ziko njia nyingi, mimi nimekupa hizi chache, lakini ziko njia nyingi ambazo mtu anaweza akakutana na maono. Lakini kuna maono ambayo mtu unaweza kukutana ukiwa hivi hivi tu. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa kawaida kabisa. Tuangalie maandiko. Tuangalie maandiko, kitabu cha Yoshua sura ya 5. Mazingira unayoweza kuchukuliwa maono. Sije ukakimbilia ukasema nitakaa kanisani ili nione maono. Mungu anaweza kukupa maono mahali popote pale. Yoshua sura ya 5 mstari wa 13 mpaka wa 15.
Tasoma kwa jina la Yesu Kristo.
Naenda taratibu ili tuelewane, eh?
Yoshua alipokuwa karibu na mji wa Yeriko, akavua macho yake na kuangalia, na tazama, mtu mme akasimama kumkabili mbele yake, naye alikuwa na upanga wazi mkononi mwake.
Ndio.
Yoshua akamwendea na kumwambia, je, wewe u upande wetu au upande wa adui zetu? Akasema, la, lakini nimekuja sasa nili amiri wa jeshi la Bwana. Yoshua akapomoka kiusouso hata nchi, naye ananiambia, ni nini mtumishi wake?
Pige Yesu makofi ya kutosha. Yoshua yuko katikati ya harakati za vita, lakini ghafla Biblia inasema akavua macho yake. Haleluya! Ni aina ya neno ambalo linaonyesha akahama kwenye macho ya kawaida akaingia kwenye macho ya roho, halafu akaanza kuona malaika ameshika upanga. Mazingira unaweza kuona maono ni mazingira ambayo ni ya kawaida kawaida tu. Pia unakwenda kazini, uko kwenye meza yako, labda wewe ni mtu wa accounts, unahesabu fedha, unaweza tu kaanza kuona maono. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake sio usije ukapiga magoti ukaanza kumwambia Bwana nionyeshe, nipe maono sasa nianze kuona. Utakuwa unakesha, kwa sababu inawezekana Mungu kwa saa ile hataki kukuonyesha maono ya wazi wazi, anataka atumie ndoto au anataka atumie mafunuo. Nitakusimulia jambo. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wengi huwa hawajui hayo majira na namna ambavyo Mungu anaweza akawapa maono, na ndio maana maono ni adimu. Alafu nikupe siri, katika vitu ambavyo huwa ni adimu shetani kuvitumia ni maono. Bwana Yesu asifiwe sana, maana utamgundua haraka, lakini ndoto amewaangusha wengi. Bwana Yesu asifiwe sana. Upande wa ndoto ameinua, amepindua wengi, lakini maono, yani shetani kujileta akawa kama malaika kwa maono fulu usigundue, hawezi kujificha sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unaona wakati Yoshua na mambo yake, fungua na kitabu cha Samueli wa pili 24. Yoshua na mambo yake akaona tu maono. Hapa tutamtazama na Daudi, jambo hili lilitokea.
Amen.
Upewe neema ya kuona maono kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Amen.
Bwana aseme na wewe kwa njia ya maono. Naamini katika somo hili mwishoni watu wengi watapewa neema ya kuanza kuona mambo. Haleluya, haleluya.
Amen.
Samueli wa pili tusomee 24:16 na 17.
Tasoma kwa jina la Yesu.
Ndiyo.
Kitabu ni wa Samueli wa pili 24:16. Lakini huyo malaika aliniponya, alinyosha mkono wake kuelekea Yerusalemu ili auharibu.
Ndiyo.
Bwana akagairi mabaya, akamwambia huyo malaika mwenye kuharibu watu, yatosha sasa, ulegeze mkono wako. Na yule malaika wa Bwana alikuwa karibu na kiwanja cha kupuria cha Arauna Myebusi. Daudi alipomwona malaika aliyewapiga watu, akanena na Bwana akasema, tazama, ni mimi niliyekosa, ni mimi niliyepotoka, lakini kondoo hao wamefanya nini?
Ndiyo. Panatosha.
Amen.
Pige Yesu makofi. Daudi alishakosea, alihesabu watu kinyume na agizo la Bwana.
Amen.
Bwana akaamua kupiga taifa. Wakati wako kwenye majonzi ya msiba, anapita akaona malaika, malaika ambaye ndio alikuwa anauharibu mji. Watu wa Mungu, huyu hakuwa anaomba, huyu hakuwa amepiga magoti, alikuwa yuko kwenye misheni zake za kawaida. Bwana akamfunua macho ya rohoni akaona. Tuliangalia watu wa wiki jana mliokuwepo kwamba tulimwona Elisha pia akamsaidia mtumishi wake akapewa macho ya kuona kwenye kile kilima, akamwambia Bwana mfumbue macho, akamvua macho ya kawaida akamvika macho ya kuona. Kwa lugha rahisi, maono huwa ni lazima macho yako ya nyama yapokee kitu fulani, yavuviwe namna fulani ya jambo linaloweza kutengeneza kuona vitu vya roho. Bwana Yesu asifiwe sana.
Haleluya, haleluya. Wangapi tunaenda pamoja? Mungu atubariki sana. Sasa wakati tunaendelea kuangalia mazingira namba 2 ya mafunuo, tumeangalia mazingira ya maono. Mazingira ambayo Bwana anaweza akakutumia kuleta maono. Tutaenda kuangalia na mazingira ya Mungu anapokutumia kwenye ndoto. Lakini nataka ukumbuke vitu vifuatavyo. Ndoto, maono na mafunuo vyote vinaitwa mafunuo. Ndoto, maono na mafunuo vyote ni vitu vinavyoitwa amefunuliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wewe unafahamu kufunuliwa ni nini? Ni kuvuliwa usichokijua ukakijua. Hiyo tu ndio tafsiri nyepesi. Lakini pamoja na kwamba vyote vinaitwa kufunuliwa, vinamna ya kuja kwake ni tofauti tofauti, na ndio maana hii ikaitwa ndoto, haya yakaitwa maono na mengine yakaitwa mafunuo. Tunaenda pamoja? Na nilikwambia vyote vinapima na neno la Mungu. Sasa nataka ujue vyanzo vinavyoweza kuleta ndoto, vyanzo vinavyoweza kuleta maono na vinavyoweza kuleta mafunuo. Halafu baada ya hapo tutaingia kuangalia mazingira namba 2. Ndoto, mafunuo na maono. Vipo vyanzo vikuu vitatu ambavyo vinahusika kuleta hivyo vitu. Au kwa lugha nyingine, vipo vitu viumbe vya rohoni labda na mwilini ambavyo vinaweza kutumia njia hiyo kuleta habari mahali. Chanzo namba 1 ni hali ya kawaida ya binadamu. Pige Yesu makofi. Hali ya kawaida ya binadamu. Nafikiri mchungaji atatafuta mahali ambapo mtu anasema ndoto ameota mtu kwa sababu ya kazi na mataabiko. Kama atapopata atanisomea. Bwana Yesu asifiwe.
Nitasoma Mhubiri 5 mstari wake wa 7.
Karibu. Ndio.
Maana ndivyo ilivyo katika habari za wingi wa ndoto na ubatili na maneno mengi, walakini wewe umche Mungu.
Piga Yesu makofi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Nitarudia tena mstari wa 3.
Sawa.
5:3.
Ndio.
Mhubiri hiyo.
Mhubiri 5:3.
Kwa maana ndoto huja kwa sababu ya shughuli nyingi.
Ndoto zipo ambazo ni hali ya mwanadamu, shughuli zimembana, taharuki, amekutana na misukosuko, analala anaota ndoto. Endelea mtumishi wa Mungu.
Na sauti ya mpumbavu kwa wingi wa maneno yake.
Umesikia? Wangapi wanaanza kuelewa ninachozungumza? Na ndio shida hii. Una katika hali ya matabiko ya kibinadamu, ile hali ya ubinadamu ina reflect ndoto. Alafu wewe unaichukua ile ndoto unataka kuishi nayo kama ni kiroho. Changamoto ndio hii inafika hapo. Unaanza kuitoa ukitafsiri kwamba Bwana ameniambia jambo. Kumbe wala si Bwana. Tena wala si shetani. Lakini ni hali ya mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hiki ni chanzo kinachoweza kumletea mtu ndoto, uhali wa mwanadamu, mazingira anayopitia. Chanzo cha pili, kutoka kwa Bwana. Maono, ndoto na mafunuo huwa vinaweza vikaletwa kutoka kwa Bwana. Mistari mingi hatutaendelea, hatutasoma sana, lakini nataka ukumbuke hivi vitu ili unapoenda kuviishi uwe unafahamu. Hii ndoto ni ya